Mtazamaji wetu wa Kilwa Online TV, karibu tena kwenye kipindi chako cha Sema Naye, ukiwa sambamba na mimi mtangazaji wako Faqueen Guga aka Mtamu. Leo bwana, tuna emergency kidogo ya Sarah Kend, amepata emergency kidogo, na hii ni mambo ya kwenda kutafuta tafuta vizuri ubuyu ili akija hapa studio tupate ubuyu mwingine. Kwa hiyo leo tuna emergency kidogo, Sarah Kend hatutakuwa naye hapa studio. Bwana, hapa leo kuna habari kabisa ya kusikitisha. Yes, siku ya Jumatano tarehe 3 mwezi wa kwanza 2024, Masjid Muhammad, imamu wa Masjid Muhammad huko New York, New Jersey, amepigwa risasi na kuuawa siku ya Jumatano ya tarehe 3 asubuhi na mshambuliaji ambaye hafahamiki. Imam Sharif alipatikana na majeraha mengi sana ya risasi nje ya msikiti wa Masjid Muhammad New York. Kabla ya mapambazuko alipelekwa hospitali na baadaye alifariki dunia kutokana na majeraha katika mwili wake. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Jamani, tunaenda wapi? Dunia tunaenda wapi? Kwa sababu hili ni swala ambalo hata sisi wengine tukilisikia linatupa hofu kwenye mioyo yetu. Okay, na kama tunavyojua kwamba tunaenda kwenye pilika pilika za kuandaa watoto waende shule, na tunajua fika kwamba tarehe 8 mwezi huu wa kwanza 2024, basi kila mwanafunzi ambaye anasoma anatakiwa aripoti shuleni. Kwa hiyo sasa kuna ile kitu ile ambayo sana sana hawa wanafunzi ambao wanatoka shule ya msingi na kwenda kidato cha kwanza, unakuta mzazi anasema kwamba mimi bwana mwanangu hana akili ya kwenda kusoma sekondari. Hapana. Kama mtoto wako amefaulu kwenda kusoma elimu ya sekondari, basi ikifika tarehe 8 mwanafunzi anatakiwa aripoti kwenye hiyo shule ambayo amefaulu. Sijui tunaelewana wazazi, kwa sababu elimu ya sekondari inamsaidia mtoto kumjenga kiafya na kiakili, afya ya akili, na inamsaidia pia hata hapo baadaye, hata kama asipofanikiwa kufaulu kwenda kidato cha 5, lakini itamsaidia kupangilia mwenendo wa maisha yake mazuri. Kwa hiyo ikifika tarehe 8 mwezi wa kwanza, mzazi hakikisha unampeleka mtoto wako katika shule ya sekondari ambayo amepangiwa. Ukienda kinyume na hapo, kama tunavyojua jamani, jeshi la polisi lipo, litafata sheria yake, litafata kanuni yake, na kila mzazi ambaye hajampeleka mtoto akaripoti shule basi atakamatwa. Unaionaje, imekaje? Okay bwana, twende kwenye break fupi, then tukirudi tunakwenda kwenye kile kipindi chetu cha umbea, kipindi cha ubuyu cha Trending Vibe. Okay, let's go right now. Mwah. Trending Vibe.
Vibe.
Okay, karibu tena kwenye kipindi chako cha Sema Naye, na hapa tupo kwenye zile habari za Trending Vibe, habari ambazo zina trendi huko Instagram. Karibu sana. Na leo hapa studio kwenye hiki kipindi tupo na mgeni. Atajitambulisha ili tumfahamu vizuri jina lake. Karibu sana.
Okay, kwa majina kamili naitwa Zai, ni mkazi wa Mbagala Kijichi.
Karibu kwenye kipindi chetu cha Sema Naye.
Nashukuru.
Upo tayari kusema na sisi?
Nipo tayari kusema na wewe.
Okay, karibu pia mtazamaji wetu wa Kilwa Online TV. Bwana we, kwenye pita pita zangu nikakutana na habari bwana za chawa wa kimataifa, chawa wa jiji Mwijaku, baada ya siku ya jana Ijumaa kuonyesha bonge la mjumba wake ambalo amesema amejenga kwa takribani za bilioni 300 huko Kigamboni, na mjumba haswa. Unalizungumziaje hili?
Kwa upande wa Mwijaku, sidhani, maana najua mimi ni Mwijaku ni chawa. Sasa sijajua akapata wapi hiyo bilioni takriban bilioni 3 ya kuteremsha mjengo kama huu ambao tumeuona sisi wote Tanzania.
Lakini mimi kwa hata kama akisema kwamba ni nyumba yake, lakini kwa kusema bilioni 3 ile nyumba amejenga kwa kutumia bilioni 3, hapo katupiga na kitu kizito. Yes, hapo Mwijaku ametudanganya. At least angetuambia amejenga labda hata milioni 100, milioni 200, kwa sababu bilioni 3 unajua ni pesa nyingi sana. Yeah, ni pesa nyingi. Alafu ukiangalia kwa kazi yake ambayo anaifanya ya uchawa, ni kitu ambacho hata sisi watu ambacho kimetuacha midomo wazi, ambacho sio cha kuamini asilimia mia.
Kwa kweli ndio.
Ehe.
Kwa sababu basi tungeona na matunda ya Baba Levo, kwa sababu Baba Levo ni bonge hivi. Nani asiyejua kwamba chawa wa Diamond Platnumz ni Baba Levo?
Na huyo ndo chawa wa kwanza kutrend
Yeah, chawa ambaye ametrend na chawa ambaye anasema analipwa pesa nyingi.
na hajawahi kuonesha mafanikio kama aliyoonyesha Mwijaku.
Yeah, na nakumbuka kuna kauli yake alisemaga kwamba yeye angekuwa mwanamke basi angemzalia watoto Diamond Platnumz. Sio, unanielewa? Yaani kulingana labda Diamond anampa hela nyingi, lakini hatujawahi kuona mafanikio yake yoyote zaidi ya kusema sijui mimi nina gari. Hatujawahi kuona mafanikio ya Baba Levo.
Na Richa, ukiachana na uchawa wa Baba Levo pia ni msanii kumbuka.
Ndiyo, ni msanii na ni mtangazaji.
Yeah. Na ni wasanii wengi pia ambao kwa sasa, yani tuseme tu kiufupi, Mwijaku hapo katuletea pia ni uchawa uchawa tu alituonyeshia jana, uchawa tu.
Ni uchawa ndiyo, kwa sababu pia tunajua bwana Mwijaku, tunajua kuwa wewe ni balozi wa nyumba. Kwa hiyo hebu basi utupunguzie kutupiga na vitu vizito kichwani, utupunguzie hizo trending ambazo watu pia tunakaa sasa hivi hapa tunakuzungumzia kwa kutuambia umejenga nyumba kwa bilioni 3. Jamani, hiki ni kitu ambacho kinastahajabisha.
Ila tuende mbele na kurudi nyuma pia, umesema kwamba hapo ni balozi wa nyumba, si ndio? Na alotoka kuitangaza jana nini?
Ndiyo,
Ni nyumba yenye takribani bilioni 3.
bilioni 3.
Huwezi kujua labda kwenye ubalozi wake wa kutangaza nyumba pia imemsaidia, ukija kuchanganya na uchawa wake pia imemsaidia. Maana mtu hawezi kufanya kitu bure, unajua? Mjini siku hizi watu wanazingatia maokoto. Labda kwenye uchawa pia na kwenye ubalozi kaja kachanganya, kaja kapata nyumba. So yani
Basi tuseme big up kwake zote ziende kwa Mwijaku baada ya siku ya jana Ijumaa kutangaza bonge la mjengo wake ambao alikuwa anasema ameishi nao kwenye ndoto, alikuwa na wish siku ifike amiliki mjengo kama ule. Okay, unaambiwa mbali na kumuona Baba Levo na ule utaila wake kufanya uchawa uchawa, ule uchawa uchawa wake, lakini bwana wakazi wa Kigoma walikuwa wanalia sana wakiomba Baba Levo arudi kuwa diwani wa Kigoma kwenye jimbo lake hilo alilokuwa mwanzo.
Hilo nalo pambe kidogo, maana si huko Baba Levo tunamuona chawa ambao tena paka dada yetu Gigy Money kaamua kumshushia mizigo ya matusi, ila Kigoma huko wanaonekana wa maana Baba Levo.
Yeah. Yeah. Kumbe ni mtu ambaye ukiachilia mbali kazi yake ya uchawa, ni mtu ambaye akikaa chini akipanga, bwana, wananchi wangu wa hii kata yangu nataka nifanye 1 2 3. Ni mtu ambaye alikuwa na akili sana za kuongoza. Kwa hiyo wananchi wa hiyo kata ambayo alikuwa anananiliu anaongoza Baba Levo wamelia sana, wamesema wananyanyaswa, na inasemekana kwamba huyo mtu ambaye amekaa nafasi ya baada ya Baba Levo ni mwanamke, anawanyanyasa sana wanawake wenzie. Kwa hiyo wanamuomba sana Baba Levo aachane na mambo ya uchawa, arudi kwenye jimbo lake kuendeleza kuongoza wananchi wake. Wanalia sana huko IG.
Kama ndio hivyo basi mimi naombi kwa Baba Levo. Baba Levo, achana na uchawa basi. Kumbe ni mtu muhimu Kigoma. Baba Levo unahitajika Kigoma. Basi tuna mimi hapa kama mwanamke.
Ehe.
Ehe, na maana sauti nilizozisikia za wanakuomba wewe uende urudi Kigoma ni wanawake.
Ndio.
Basi rudi Kigoma Baba Levo, achana na uchawa, uchawa au kusaidia. Uchawa mwenzako mmoja wako kajenga nyumba bilioni huko. Sasa wewe uchawa wako Baba Levo watu wanakuhitaji huko Kigoma.
Sasa utamwambia nini naniliu Baba Levo aache uchawa wakati anakwambia analipwa pesa nyingi sana na Diamond Platnumz?
Jali utu kwanza, sijali kitu. Siku zote huo ndo msemo wa Tanzania.
Sawa, sasa hilo ni swala la wananchi. Kwa hiyo na pia serikali ina muda wake kukaa kufikiria kwamba je, kweli, kwa sababu kama unakumbuka pia alikamatwaga, alifungwa. E bwana, hapa leo tuna ule ubuyu ambao watu wengi sana tulikuwa tunajiuliza sana kuhusiana na swala la Hamisa Mobetto kuzaa na msanii mkubwa hapa Tanzania wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye pia anajulikana na mataifa mengine huko.
Kwanza kwa story ambazo nilizozisikia mimi hapa, kwa mimi hapa nilivyozisikia.
Ehe.
So kwa nilivyozisikia nimeona pia kwamba yule mtoto sio wa Diamond.
Ehe. Ehe.
Alafu nikaingia mtandaoni nikaona picha yule mtoto na picha ya Bill Nenga.
Bill Nenga.
Billnass.
Ehe.
Oya, imetoka bonge la kopi.
Sasa unafikiri kwa nini Hamisa asimwambie kwamba Billnass mimi nina mimba yako, akaenda kumwambia Diamond Platnumz?
Bonge la kopi.
Ni kwa nini labda afanye hivyo?
Kaangalia manufaa. Hivi wewe Billnass na Diamond unaona wanawiana?
Jamani, damu nzito kuliko maji.
Kaangalia manufaa. Ndio ipo hivyo, lakini mimi kama mimi mzazi Mimi kama mama siwezi nikaenda kupeleka kitu ambacho najua huku baadaye itakuja kuwa uhasama, ila nikisema nipeleke huku nitakuwa ni faida kwangu. Kwa hiyo kaangalia ufaida, hajaangalia uhasama. Maana angepeleka mtoto kwa Billnass ungekuwa uhasama na nani? Ila akaamua kumpeleka mtoto kwa nani? Kwa Diamond, kwa sababu Diamond ana watoto wengi. Kwa hiyo inajulikana.
Kwa hiyo ndio maana waoni wanakwambia kwenye ndoa zenu kuna watoto wetu.
Hey, wanaume wanaposema.
Bwana, hilo ni swali ambalo pia sisi linatushangaza kwa sababu hata ukichunguza kwenye picha za Diamond hakuna picha ambayo amepiga na yule mtoto wa Hamisa, na inasemekana kwamba ni mtoto wake.
Wanaposema kwamba mtoto DNA imepimwa kwamba yule mtoto sio wa Diamond, imepimwa DNA. Na unakumbuka hata mwenyewe nadhani ulishawahi kusikia kwamba si kwamba yule mtoto anaenda kuangaliwa na familia ya Diamond na Diamond mwenyewe, kwamba Hamisa aliambiwa aifanye iwe siri kwamba mtu yoyote
asijue kwamba amezaa na nani, ndio.
Lakini ndio hivyo, Hamisa na mwanamke mwenzetu na ushamenga wake kutaka kuharibu mambo ya Diamond, kapiga simu Shilawadu, na Shilawadu unajua Mbeya si sio Mbeya.
Sasa jamani, unajua kila kuna wanawake wengine ambao wanakaa huko wanawish ipo siku wazae na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kile kitendo ambacho aliambiwa Hamisa, bwana, sisi tutakuja kumuona mtoto, lakini usifanye moja mbili tatu watu wakajua. Yeye aliona kwa nini? Yaani wakati mimi nataka ni trend, watu wanijue nimezaa na msanii mkubwa. Kwa hiyo akafanya vile ili kwa maslahi yake pia ijulikane. Lakini mwisho wa siku asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Bidada Hamisa akaambiwa pita hivi, akapita kushoto na mtoto wake ambaye Diamond Platnumz hajawahi kumposti hata siku moja akiwa naye. Ana trend tu na wale watoto waliozaa na Tanasha na Zari.
Kisanga.
Kisanga sana.
Ila mi naona pia sio vizuri kwa sababu mtu ushapewa jukumu la kuitwa baba, inabidi tunarudi kama baba. Na sidhani kama kweli wamepima DNA. Kwa hilo mimi sidhani, ila ni mtandao tu. Kwa hilo sidhani.
Unavyofikiri msanii mkubwa mwenye mapesa yake na jeuli aliyotoka kuionyesha juzi hapa, anakosaje pesa kwenda kupima DNA?
Hamisa akikubali. Kwa hiyo unavyoona mimi,
Kwa nini asikubali? Unajua kwanza tangu yule mtoto anazaliwa watu wengi sana walikuwa wanasema huyu mtoto si wa Diamond, huyu mtoto si wa Diamond. Hebu assume mwendo ungekuwa Diamond. Si lazima ingekuja swala la DNA.
Na kwa minong'ono ya chini chini Hamisa kama kasikia mtetesi kwamba mtoto wanasema kwamba ile mimba sio ya Diamond. Na yeye asingekubali kumtoa mtoto akaenda kupima DNA. Angesimama tu kidete kwamba mtoto wa kwake.
Hajakubali ndio, lakini mimi ndo baba, Diamond ndo baba. Kama kweli ni mwanangu na una uhakika ni mwanangu, nipe nikapige naye DNA. Kwa hiyo sasa ile DNA imepigwa mara hizi mara mbili. DNA imepigwa hapa Bongo. Hamisa baada ya kukubali, kakubali sawa, kapime naye DNA, lakini akatoa mkono mrefu, akanyoosha mkono. DNA ikaonyesha kwamba mtoto ni wa Diamond. Lakini bado Diamond, unajua damu nzito kuliko maji. Diamond akasema hapana bwana. DNA ikaenda kupigwa nje. Unajua nini kilichoendelea? Wanajua wenyewe, ila tu kaa ukijua kwamba yule mtoto kuna kitu hapa kati, ila ni busara tu za Diamond kuficha tu ukweli, hajataka kumdhalilisha. Lakini kuna we fikiria, kwa nini jamani mtu hawezi kumtenga tenga mtoto wake? Diamond sio mtu wa kupiga picha na yule mtoto kabisa. Ni anakula bata na mtoto wa Tanasha, watoto wa Zari wale, lakini yule mtoto kamweka pembeni kidogo.
Kikweli mimi naona kama tuachie tu wenyewe na tumwachie Mungu. Maana hii inasikitisha, maana pia ni huzuni kwa naniliu, kwa Hamisa, si ndio?
Hamisa anajionea sawa, lakini mi ningependa tu kuwashauri watu ambao wapo kama Hamisa. Sawa, ni modo mkubwa ambaye amefanikiwa pia kwa kazi yake, lakini tujitahidi sana tunapopata mimba tujitahidi kumpa yule baba ambaye ni kweli anastahili, sio kuangalia kwamba mimi nilidate na fulani, nampenda fulani na wish ipo siku nizae na fulani, basi hii mimba nimpe fulani. Hiko ni kitu ambacho hakitakiwi. Utakuja kukumbuka kama alivyokuja kukumbuka Hamisa Mobetto. Okay, tuende kwenye break fupi, then tukirudi tutakuja kwenye topic nyingine. Let's go. Trending vibe. Okay, karibu tena kwenye kipindi chako cha Sema No. Hivi Bizai, bidada Zai, unawazungumziaje wale masingle mother ambao hawapo na wenza wao lakini wamesimama wima, wamesimama kidete kuhakikisha watoto wanasoma, watoto wanakula, watoto wanavaa, wanapendeza?
Unawazungumziaje masingle mother?
Yani kiukweli acha niwape sifa zao. Acha niwape sifa zao. Pia jukumu la mama, ukiachana na mama ni mwanamke, jukumu la mwanamke kupambana. Jukumu la mwanamke kupambana, kujijali mwenyewe, mpambanaji, yani kufanya biashara, kujihangaisha na vitu vidogo vidogo. Na pia jukumu ukiachana na udada, maana kuna udada na kuna usichana na kuna umama. Ukiachana na udada kuna usichana. Msichana ni mtu ambaye inabidi ajiweke vizuri muda wote, hajiweke kwenye maadili ambayo ye mwenyewe hata mtu akimuona anaweza kusema hii yule jamani, anaweza akampamba, yani akampa sifa nzuri tu. Alafu tunakuja kwa mama. Mama ni mtu ambaye inabidi muda wote awe kidete na familia yake, awe muongozaji wa familia. Tunakuja kwenye single mother. Yaani single mother ni mama ambaye anashtua mji, unajua anashtua, anaishangaza dunia.
Yeah, mwanamke mpambanaji.
Anashangaza dunia. Kwa hiyo nataka niwape pongezi wa single mother. Nataka niwape pongezi single mother.
Ya, mwenyewe napenda sana kuwapongeza kwa sababu unajua wanawake wengi huaga wengine wanakata tamaa. Ya, unakuta ana mimba, labda kuna mtu ambaye amempa mimba anakuwa anamdanganya, alafu imefika mwisho kabisa anakuja anamvunja nguvu. Ndio maana unakuta wengine wanaenda wanatupa watoto. Sasa ile sio, yani sio kitu kizuri, kwa sababu huwezi jua umemzaa nani.
Ndio.
Unajuaje labda baadaye ndio atakuja kukusaidia huyo mtoto wako?
Si sahihi, si sahihi. Na tena na washauri kwa ambao wanafuatilia kipindi hiki na wanaangalia kipindi hiki, na kushauri kama wewe mwanamke ambaye kwa sasa ni mjamzito na hauna huduma nzuri kwenye mimba yako, na kushauri usikate tamaa. Tafuta biashara yako ambayo unajua kabisa kwa siku inaweza kukuingizia kipato ambacho unaweza ukala ukalala na usiwe na mawazo.
Kwa sababu wanaume sio wa kuendekeza kabisa.
Ndio. Yaani kikubwa ni kushukuru Mungu na usijaribu kukata tamaa, sikushauri kukata tamaa.
Yeah, kwa sababu unajua Mungu hadi kaamua kukieka iko kiumbe kwenye tumbo lako.
Pambana. Huwezi jua utakuja kuzaa kitu cha aina gani.
Basi ana maana gani? Unajua hakuna kitu ambacho hakina sababu.
Ndio.
Mungu hadi unaona Mungu kaamua kukieka iko kiumbe kwenye tumbo lako, basi ana sababu yake. Kwa hiyo usifikirie kwenda kutoa, usifikirie baada ya kujifungua mtoto umue, hapana. Pambana mwanamke, unaweza. Mwanamke unaweza. Nani kama mama? Hakuna.
Hakuna.
Kwa hiyo pambana na mtoto wako, pambana na maisha. Jua unatafuta pesa, mtoto ale, ale vizuri, asome. Akikua huyo ndo atakuja kukusaidia wewe. Haijalishi wengine anasema nimsaidie, baadaye kuja kumtafuta babake. Hayo ni maamuzi yake, lakini mama atabaki kuwa mama. Na unazungumziaje yale malezi ya Kajala kwa mtoto wake Paula? Unazungumziaje hayo malezi yake?
Kwa Kajala, Kajala ni mama na ana mtoto mwenye umri mkubwa tu, kapata miaka 21 sasa.
Anaelekea 22 mwezi wa 7, yep.
22, Kwa hiyo ni malezi alomlea Kajala, malezi alomlea Paula ni malezi tuseme, yani ukiachana na utamaduni wa Tanzania, kamlea kizungu. Kajala kamlea Paula kizungu. Kwa hiyo hata kama Paula anafanya lipi baya kwa mama yake alionekani kama ni baya, mama yake analiona nini ni jema, kwa sababu ni mama. Mimi kama mama siwezi kuona mwanangu anafanya baya, ila kuna baadhi ya mabaya utaona kama anafanya hivi mabaya, ila kama anafanya tu, anaishi, anakula, yuko nyumbani, namuona masaa 24. Kwa hiyo ndo kwa Paula na Kajala. Kajala anamuona mwanae kwamba anaenda sawa na kutokana na malezi alomlea.
Lakini hakuna kitu kizuri kama kumlea mtoto wako kwenye mipaka, kwenye maadili na kwenye nidhamu. Sio, unanielewa? Kwa sababu gani? Mtoto anakuwa, mtoto naye atakuja kuweka familia yake ya baadaye. Vile utakapompa mtoto, sawa mtoto wa kike achungwi, lakini jitahidi usimpe uhuru kupitiliza.
Ni kweli.
Ya, kwa sasa yani binti Paula kwa umri wake ni mchache sana, yani ni mdogo sana, yani bado ni binti mdogo. Lakini tukija kwenye orodha ya wanaume ambao wamedate nao ni different na umri wake. Kwa hiyo sio malezi mazuri sana ndo kusema kwamba mimi mwanangu namlea kizungu, mimi mwanangu namlea nitakavyo, lakini uangalie na mipaka. Mwanangu baadaye, yani kwa sababu msanii pia ni kioo cha jamii.
Yeah.
Paula ni star. Kuna watu wanajifunza kutokana na Paula. Utakapomlea mwanao, kuna wengine wanataka wafanye vitu kupitia mwanao. Mbona Mona Lisa anamlea mtoto wake vizuri kabisa?
Tofautisha, ndio maana kwa unatofautisha kati ya mtu huyu na huyu. Paula ni binti ambaye Kalelewa malezi ambayo kalelewa na mama na kalelewa anaona mama yake anachokifanya. Nadhani mwenyewe unakiona anachokifanya Kajala, sio kama uone, unakiona anachokifanya Kajala. Mara leo ana Harmonize, kesho na hivi, kesho na hii. Aya, kama ukikuja kuna video sasa ili trendi sana, Paul nani Kajala kavaa kimtandio tu, ni kimtandio sio ni kinguo, anacheza na mkwewe Marioo. Hivyo ile video kwa wewe kama mzazi ungeweza kufanya vile?
Ndio tunasema kwamba ni uzungu uliopitiliza.
Uzungu uliopitiliza.
Yeah.
Ni mkwe, ni mwanaume wa mwanae, pia na yeye kacheza naye, yani
Yeah, yani ni kila kitu, yani hata kama kwenye discipline basi kila kitu kiwe na mipaka. Sio, unaelewa? Kama umeamua kumchukulia Marioo kama mkweo, basi kuna discipline inabidi iwepo. Alafu kuna mikakati wewe kama mzazi. Hivi unajisikiaje mtoto wako hadi hapo alipo, labda kwa watu ambao naniliu Tanzania wanawajua ni takribani wanaume wawili mastaa ambao wameshadate nao.
Ukiachana na mastaa kuna wengine.
Unajisikiaje? Wengine ambao hatuwajui, tunasemea hawa ambao tunawajua ni takribani wanaume wawili. Kwa hiyo ni atakuwa tu binti ambaye anatumiwa, mtu akimchoka anamwacha. Kwa hiyo yeye kama mama Kajala inabidi aweke msimamo. Bwana Marioo, unampenda mwanangu, nataka upite kwenye 1 2 3, basi funga naye ndoa muishi. Au ndio ile anamtumia binti yake kama kitega uchumi, wapate pesa wapate kuishi. Jamani, masingo mother, hebu tutafute namna ya kuwalea watoto wetu vizuri, tusifanye kama vitega uchumi. Unajua hiyo ipo, eh? Mtu binti yake wa kike anamtumia kama kitega uchumi.
Ndio.
Hiyo ni sio kitu kizuri kabisa. Tutafute namna ya kuwalea watoto zetu vizuri, kwa sababu tuna mfano mzuri hivi. Tunaona sasa hivi tunaongozwa na mama. Tunajivunia sisi wanawake kuwa na mama hapa Tanzania, rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mamake Mama Samia pia anajivunia kulingana na alimlea mtoto wake kwenye maadili mazuri.
Anajivunia ya.
Mimi mwenyewe naishi baadaye niwe na mtoto ambaye atakuwa labda kiongozi mkubwa. Kwa hiyo tujitahidi masingo maza wajitahidi kuwalea watoto zao kwenye mikakati na heshima nzuri.
Mhm.
Yeah.
Na pia mimi na neno moja kuhusu masingomaza, na ukiachana na masingomaza ni mama wote ambaye ni mama yoyote ambaye ni mama ambaye analea familia yake hata akiwa na baba pia katika familia. Napenda kumshauri mzazi kama mzazi. Mimi mwenyewe nimelelewa na nimelelewa na wazazi wangu vizuri tu. Nimefundishwa maadili mazuri. Ya, kwa hiyo leo hii eti siwezi nikafanyia jambo kiasi cha kwamba ili jambo mama yangu akija kulisikia atalichukulia nomo. Hapana, nataka nifanyie jambo ambalo mama yangu akilisikia, mwanangu kafanya hivi, mwanangu Mungu amjalie amzidishie, aendelee kwa mtoto mwema. Kwa hiyo nashauri sana wazazi, unajijua wewe ni mzazi, hata kama sio mzazi hujazaa, ila unaishi na mtoto wa kike na wa kiume nyumbani kwako ambaye ni ndugu yako, na kuomba huwe na malezi bora, malezi mazuri kwa mtoto wako ambaye unaishi naye nyumbani. Cha kwanza, mzingatie mtoto wako awe anasoma, anapata elimu. Cha pili, nataka umsogeze kijana wako hapo nyumbani awe ni mtu ambaye wa kujivunia baadaye, hata na yeye akiwa na familia yake awe anavunia, yani anajivuniwa kwenye familia yake. Yeah, iko tu.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Kilwa Online TV, mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Sema Na, natumai umeenjoy, umevaibika, umepata maumbea, umepata mastori mazuri ambayo yamekukonzi, yamekufurahisha sana moyo wako. Sasa sipendi kupoteza muda na sipendi ni kufanya ukawa bored sasa, ila tu nikwambie kwamba kama bado huja subscribe channel yetu ya Kilwa Online TV, basi nenda uka subscribe pale ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu zote. Yani habari zetu zikitoka wewe uwe wa kwanza kuzishuhudia. Nipende kukushukuru kuwa nami mwanzo mpaka tamati. Sina cha kusema zaidi ya kukwambia bye bye. Love you.